Development.
Chuo Kikuu cha Nairobi kimetakiwa kushughulikia kwa uangalifu mkubwa shughuli za malisho katika msitu wa chuo hicho ulio katika bewa la Kibwezi huko Kisayani, kaunti ya Makueni, ambako mzozo wa malisho umeshuhudiwa kati ya wafugaji wa ngamia, ndovu na mifugo wengine. Viongozi na wakazi wa eneo hilo lililoko katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi wanaonya kutoshughulikiwa kwa suala hili kikamilifu huenda kukaleta mvutano mkubwa na mzozo kati ya jamii mbalimbali, wakiwemo wenyeji na wafugaji wa ngamia. Baadhi yao wameanza kuziondoa baada ya viongozi kuwarai kutokana na kuenea kwa hofu iliyotokana na mzozo kama huu uliochipuka kaunti jirani ya Kitui.
We don't want camels in Kibwezi West. Hizo shamba kama umelipa pesa ya kuweka kwa mashamba za watu wetu, tell us how much you are paying, we will pay for our people.
Na huu msitu walikuja wakajenga mijengo pale, na hatukupewa wanafunzi wala hatukupewa chata. Lakini chata ambayo tumepata kwa wakati huu, mtukufu Rais, tumepata ngamia kuletwa na Mheshimiwa Duale, Duale ambaye ameleta ngamia. Ombi langu ni moja, ninaomba hao ngamia wakae kwao. Huu msitu unafaa ku benefit watu wa Kibwezi West na Kibwezi East, maana uko kwetu. Hakuna vile mtu atatoka kwao alete ngamia, na ukimuuliza kwa nini ngamia wanaingia kwa shamba yako, anakupiga risasi.
Ile kitu ingine wameleta kwa hiyo shamba ni ngamia na mbuzi. Na tangu last year hiyo mbuzi zao vile ilikuja, mimi ni mkulima na mimi huwa nalisha mbuzi. Na tangu hiyo mbuzi ikuje kwao, tangu last year tumekuwa na magonjwa ambao hata ukitibu haifoni. Saa hii naongea namna hii, nimetafuta dawa kwa hii kaunti yetu hakuna, ile naambiwa ninunue ndio nitibu hizo mbuzi, na zimekufa zaidi wa 10.
Taarifa hiyo ndio inayotutamatishia KTN leo Jumanne ya leo, lakini